Warahmatullahi wabarakatuh. Hii kifo ya Raila Amolo Odinga imesaidia sana. Kifo Raila Amolo Odinga imesaidia watu wengi sana. Kifo Raila Amolo Odinga imesaidia Sifuna sana. Sifuna amekuwa popular. Kifo Raila Amolo Odinga imesaidia Sifuna sana. Sifuna ameharibu ODM, amedivide ODM, ameua ODM. Kifo Raila Amolo Odinga imesaidia Waluya sana, sahii wanatukana Wajaka sana, sahii wanatukanana Wajaluo na Waluya. Hii kifo Raila Amolo Odinga imepea watu, tumeona nyingi sana. Tumeona Waluya wanatukana na Wajaluo, kitu ambayo hajawahi fanyika kwa sababu ya kifo Raila Amolo Odinga imeleta hizi zote. So hii kifo Raila Amolo Odinga imeleta vitu mzuri sana, imeleta vitu mbaya sana. Kitu mzuri sana hii kifo Raila Amolo Odinga imeleta ni haya vitu vizuri. Wacha nianze na vitu vizuri kwa sababu watu wanapenda kuanza na vitu mbaya sana. Kitu vizuri kifo Raila Amolo Odinga ameleta. One, siku hizi Harambee Nyanza tunaona mamilioni mamilioni mamilioni. Siku hizi harambee inafanywa na besheni ya kuosha bilangeti, besheni ya kubeba omena. Kitambo tulikuwa naona harambee inafanywa na besheni ya kunawa. Unaona ile besheni unanawa ukitaka kukula, ukitaka kudishi. Hiyo ndio watu walikuwa wanafanya nao nini? Harambee Nyanza. Lakini sasa hii mambo imechange. Harambee sasa hii inafanywa na mabaga, magunia, unanipata? Hiyo ni kitu moja mzuri sana kifo Raila Amolo Odinga imeleta. Kitu ingine kifo Raila Amolo Odinga imeleta ni ya ani. Amepea Sifuna amekuwa popular. Hiyo ni kitu mzuri sana. Imepea Sifuna amekuwa popular. Kifo Raila Amolo Odinga imeleta. Kitu ingine kifo Raila Amolo Odinga imeleta mzuri sana tumeona. Tumejua watu kumbe hawakuwa wanapenda ODM, walikuwa wanapenda Raila Amolo Odinga na walikuwa wanatumia Raila Amolo Odinga kama ngazi. So hii kifo Raila Amolo Odinga imesaidia sana, tumejua wale ambao walikuwa wanatumia Raila Amolo Odinga kama ngazi. Kitu mzuri kifo Raila Amolo Odinga ameleta ni haya. Waluya siku hizi wanatukana Wajaka juu ya Sifuna. Hiyo ndio kitu nimeona kifo Raila Amolo Odinga imeleta muhimu sana. Waluya siku hizi wanatukana Wajaka juu ya Sifuna. Kitu mzuri nimeona kifo Raila Amolo Odinga imeleta. Imeleta kumbe ukiona mtu na kusupport, kumbe anakusupport anakuwekea deni. Ili anataka wewe urudishe mkono. Au anataka jamii, au anataka hiyo tribe arudishe hiyo mkono kusupport hiyo mtu. Hiyo ndio kifo Raila Amolo Odinga imeleta, nimeona kitu mzuri sana. Yaani kumbe watu wengine walikuwa wanamsupport ile sisi turudishe au mkono kusupport Raila Amolo Odinga. Au kwa wanafundisha wana support Raila Amolo Odinga kwa roho yao au kupenda kwao. Kwa sababu nasema hivi, Wajaka walikataa kusupport Sifuna, Waluya wanatukana Wajaka juu ya Raila Amolo Odinga. Badala hiyo deni yao waende wadai family Raila Amolo Odinga bado yuko, wanakuja kudai Wajaluo wote, wanatukana Wajaluo wote. The same thing nimeona na Wakisii. Wakisii wanasema tulisema na Raila Amolo Odinga na Wajaka sahii wamekataa kusimama na Matiang'i. So hiyo shida zote msomo yote walikuwa wanampigia Raila Amolo Odinga, walikuwa kwa wanapiga ili sisi turudishe mkono kwao. So mi nashindwa, si mama Ida bado iko hai na watoto wake. Si hao ndio walikuwa na faulu na kusupport Raila Amolo Odinga. Hao ndio walikuwa nakula hizo pesa, walikuwa na faulu. Sisi wenyewe hatukuwa na faulu. Waende wadai hizo haki zao kwa family ya Raila Amolo Odinga. Kifo la Raila Amolo Odinga kitu mzuri imeleta, nimeona. Nimeona kifo Raila Amolo Odinga kitu mzuri imeleta ni watu wa ODM wamegawa ODM. Orengo amegawa ODM, Sifuna amegawa ODM, Babu amegawa ODM, Mbadi amegawa ODM, Simba Arati amegawa ODM, Oburu amegawa ODM, Wanga amegawa ODM, Joho amegawa ODM. Kwa sababu gani? Nyumba walioachiwa kama nyumba iko pamoja, lakini hao wamekuja vijana wakubwa na wasichana wakubwa wameshinda kumaintain nyumba yao, wana blame watu wengine. So kifo Raila Amolo Odinga ameleta kitu mzuri, nimeona ODM imegawanyika. Kifo Raila Amolo Odinga kitu mzuri ameleta ni haya. Tumeona kumbe watu hakukuwa anapenda huyu jamaa.
Walikuwa wanamtumia kama ngazi, walikuwa wanamtumia kama ngao, walikuwa wanamtumia kama bridge, walikuwa wanamtumia kama kitu fulani wafike mahali fulani wanataka. So kifo Raila Amolo Odinga ameleta hizo vitu zima. Unanipata? Hiyo ndio kifo Raila Amolo Odinga ameleta vitu vizuri. Ha? Kitu kingine kifo Raila Amolo Odinga ameleta kitu mzuri. Sasa hii Waluhya wataungana. Sasa hii Waluhya wataungana. Anda Sifuna, Waluhya watakuwa watu moja. Kifo Raila Amolo Odinga ameleta hiyo kitu vizuri sana. Tena kitu mzuri nimeona kifo Raila Amolo Odinga ameleta. Tumejua watu gani walikuwa nasoma siasa Raila Amolo Odinga. Tumejua kina nani walikuwa kwa class na tumejua kina nani walikuwa wanakuwa absent kwa shule na tulijua kina nani hawakuwa wanashika vitu zote kwa shule. Hebu imagine kwa chama ya ODM hakuna mtu yoyote ambao amesoma siasa Raila Amolo Odinga. Oni Gachagua ambao ni outcomer ndio amesoma siasa Raila Amolo Odinga, ndio anafanya sasa vitu Raila Amolo Odinga anafanya. Hakuna jamii kutoka Luyani ambao wamesoma siasa Raila Amolo Odinga. Hakuna jamaa kutoka Nyanza ambao wamesoma siasa Raila Amolo Odinga. Hakuna jamaa kutoka Coast ambao wamesoma siasa Raila Amolo Odinga. Hakuna jamaa kutoka Masaini kusoma siasa Raila Amolo Odinga, wala Turkana kusoma siasa Raila Amolo Odinga. Na hao walikuwa na yeye bumper to bumper, hapa to hapa. Kwa sababu gani? Hakukuwa kumbe wanamsoma huyu jamaa, walikuwa kumbe wanataka kutumia tu jina yake kutumia kufaulu. Hiyo ndio kifo Raila Amolo Odinga ameleta. Tumeona vitu wazuri. Tumeona kina nani walikuwa kwa shule na tumeona kina nani hawakuwa kwa shule.